Promover TV, a home of testimonies.
Nikawa na nguvu nyingi sana. Hapa nasema ni kwa machache kwa sababu nilitumika huko miaka 7, miaka 6, kwa sababu nilianza mwaka wa 2007 nikapona mwaka wa 2013.
Sawa. Saba. Mm.
Ndiyo. Nikawa na nguvu nyingi sana hadi ikafikia kiwango binti ambaye tulikuwa tunaishi naye karibu, nikawa nimemchukua nikampeleka kuzimu akiwa mzima mzima, hapana katika roho na mwili na mwili nikampeleka.
Eh, ilikuwaje huyo?
Huyo binti tulikuwa tukiishi pamoja, kwa sababu hata kama nilikuwa nimeshamla mamangu, ila si ufahamu wangu upo,
Mm. Mm.
ndio natumika ya kuzimu, ila ufahamu wangu upo, haukwenda fasi. Sasa hawa walikuwa ni majirani zetu. Sasa kwa ile kumsumbua mamangu, wanamsumbua, na mimi nilikuwa niko mtu wa hasira sana, na nilipoanza kutumika kuzimu, hasira ikawa nyingi kuliko. Sasa sikusubiria, sikutaka kuvumilia, nikawa nimemchukua mzima mzima. Niliingia chumbani mwake amelala na ndugu yake, nikamchukua, nikawa nimemchukua na kumpeleka, nikawa nimemchukua na kumpeleka, akapotea. Nakumbuka hicho kipindi kwao walimtafuta wakamkosa, kwa sababu mahali tulipokuwa tunaishi ilikuwa nyumba hivi, alafu pembeni ya nyumba palikuwa msingi mkubwa sana, ni msingi mkubwa sana ulikuwa unapeleka maji.
Mm.
Sasa sijui kama walihisi kuwa ameingia ndani mwa hayo maji akapelekwa, sijui, ila wakawa wametandika kilio.
Mm.
Ila mimi ndo nilikuwa nimemchukua aende kuwa, ndio
Toweka mwili kabisa kaondoka.
aende kuwa mtumishi wangu kuzimu. Na huko kuzimu nilitumika kuanzia kuzimu ya kwanza, kuzimu ya pili, kuzimu ya tatu, kuzimu ya nne, kuzimu ya tano hadi kuzimu ya sita.
Ziko ngapi kwa ujumla?
Saba, ndio.
Saba.
Na kuzimu ya kwanza kuna kazi ambayo wanafanya huko, kuzimu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya saba. Ila kwa leo sitayasema, labda kwa siku nyingine.
Sawa, ila wewe ulifika ya sita.
Yaani nilikosa tu moja.
Mm.
Hiyo moja, siku ambayo nilikuwa natayarishwa nifikishwe huko, ndio siku ambayo nikaombewa.
Mm.
Ndio siku ambayo nikaombewa.
Sawa.
Na tumika huko, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunatumika kuzimu, kuna mafuta ya kujipaka, kuna hizi perfume,
Mm.
vipodozi vya wamama, kuna hizi manywele za wamama, vitu vingi.
Mlikuwa mnavitumiaje hivyo vitu? Mnavitengeneza nyie ama mnavitumia?
Mi sikuwa navitengeneza, ila sehemu ambayo walikuwa wanavitengenezea nilikuwa naingia, nilikuwa napafika.
Mm. Mm. Kwa kuna viwanda vinatengeneza huko huko.
Naona ndio, ndio. Hata hizi magari unaweza unasikia pamekuja gari mpya,
Mm. Mm.
kuna zile wanakuwa wameenda kule kuzimu, wanakopi ile modeli ya gari, afu wanakuja huku duniani wanaitengeneza.
Mm.
Na kuna zingine zinatoka kuzimu direct kuzimu zinakuja huku duniani. Kuna hata ya mafuta unakuta zinatoka kuzimu zinakuja huku, wala wanakwenda kule wanakopi wanaleta, wanakuja kutengenezea huku duniani.
Mm.
Na unapokuwa umeyapaka hayo mafuta, kama ni kwa Mkristo ambaye yuko na nguvu za kiroho, anapokuwa ameyapaka, Zile nguvu zinaenda zinakuwa zinapungua, zinapungua, zinapungua siku hadi siku zinapungua, zinapungua.
Mm.
Hata hizo perfume wanatumia nyingi ni za kuzimu. Mimi napenda kuambia watu hata wa kanisani, naambia mwache kuwa mnapaka hivyo vitu, ila kwa sababu hawaelewi wanaendea wanapaka.
Wengine wanasema kwamba anaziombea tu, anazitakasa zinakuwa salama. Hiyo vipi?
Kuna zingine ambazo haziwezi zikatakasika, zinatoka kuzimu, hata uombe aje haziwezi zikatakasika. Yaani inakuwa tu ni kuacha tu.
Kuachana nazo. Na nywele umesema pia nywele bandia mmekuwa zinatoka pia huko.
Ndio, kuna zinatoka huko na zingine wanakwenda kukopi, wanaangalia jinsi wanazitengeneza modeli, wanakuja huku duniani wanazitengeneza.
Sasa kwa mtu ambaye anataka kutumia atatambuaje yani ili awe salama hapo? Atazitofautisha vipi ama njia ni kufanyaje hapo?
Kuzitofautisha ni vigumu kwa yule ambaye hakufika kule. Ndio, kwa sababu zote zinafanana.
Zinafanana.
Ndio. Labda awe mwenye yuko na nguvu za kiroho ndio anaweza kuzitofautisha. Na yule ambaye yuko na nguvu, na yule ambaye ameokoka sidhani kuwa anaweza akatumia hivyo vitu. Haiwezekani. Ndio. Na nikawa nimefikia kiwango, nilikuwa na niseme ni marafiki, sijui nikisema mamba mtu mnaelewa.
Mamba mtu.
Yaani unakuta huku juu ni binadamu, kuanzia huku kupanda ni binadamu, ila kushuka huku ni samaki.
Oh,
Hamjawahi kusikia hiyo?
tumewahi kusikia hiyo. Tunaita nguva.
Kule kuzimu sasa zipo. Kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kujigeuza nyoka na nilikuwa na uwezo wa kujigeuza simba. Nikijigeuza simba ni kama naenda kushambulia wale Wakristo ambao wana zile nguvu nyingi, ndio najigeuza simba. Lakini kwa hao wenye kuwa na nguvu ndogo ndogo, nilikuwa najigeuza tu nyoka, napita chini ya mlango naingia ndani bila kusumbuka. Na si kwamba kama sikujigeuza hivyo siwezi nikaenda kushambulia, nilikuwa naweza, ila kwa sababu nilikuwa joka nilikuwa nalipenda sana. Nakuta najigeuza hivyo.
Unakuwa nyoka.
Ndiyo.
Na madhara gani unaenda kufanya sasa?
Kama naenda niseme aje, niseme kwa mfano, unaweza kuwa umelala. Unaweza kuwa umelala. Kuna wale watu unakuta kwa sababu ya mchoko akienda kulala anaomba tu Yesu nione, na analala. Hata ngoja kukemea, kufunga nguvu za giza, kujiombea ulinzi. Lakini unakuta ni Mkristo, lakini kwa sababu ya ule mchoko mwingi wa kazi, anapokwenda kulala unakuta haombi. Na hata akijitahidi kuomba unakuta hata malizia anakuwa ameshasinzia. Na unakuta kwa hiyo hali wako tunakuwa wewe unaweza kuwa unaona kuwa ni mchoko, lakini hiyo mchoko na sisi tunakuwa tumetumika ndani, nakuwa tumekuwekea uwezo ili uchoke sana. Unapokuwa umechoka, ukifika nyumbani ushindwe kuomba. Unapokuwa umeshindwa kuomba, ili tutakapokuja tuweze kuingia kirahisi. Na tunapokuwa tumeingia kirahisi, ndio pale unakuta mtu ameamka na kwambia, nimeamka nasikia naumia, anakwambia kichwa kinauma sana. Umelala uko vizuri, unaamka umeumwa. Pale inakuwa nimeenda kukushambulia hivyo. Hiyo yote ni inakuwa nimeanza mchana na kuwekea hizo nguvu, unatumika sana, unatumika sana, unatumikisha akili sana, unakuta umechoka. Unapokwenda nyumbani kupumzika, unashindwa hata kuomba. Unapokuwa umeshindwa kuomba, nafaa inaniwia rahisi kuja kukushambulia bila kusumbuka sana. Na inapokuwa nimejigeuza simba, inakuwa ni kwa wale walokole ambao unakuta nguvu zao ziko nyingi. Sasa na ili nipambane nao, inakuwa inaniwia ngumu sana.
Ila mara nyingi nilikuwa nashindwa. Mara nyingi nilikuwa nashindwa. Ninapokuwa nimeshindwa nikienda kuzimu napigwa. Napigwa fimbo sikie tu.
Mm.
Ndiyo.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanashindwa kwa hao ambao ni wako imara.
Ndiyo.
Mm.
Na ninapokuwa nimeshindwa kwao, naweza nikapitia kwa watoto wao.
Mm. Aha, kwa yani mtu anaweza akawa imara lakini familia yake ikawa bado unaweza ukaichezea.
Nikipitia. Ndiyo. Ndiyo.
Inawezekana vipi sasa hapo?
Unaweza kukuta baba au mama ameimarika, iko sawa na Yesu.
Mm. Mm.
Ila unakuta watoto pombe anakunywa, sigara anavuta, uzinifu utamkuta, yaani unakuta hayuko sawa na Yesu. Sasa huyo wa hivyo inakuwa ni rahisi sana kumtumia. Ndiyo.
Nasema ulienda mpaka kuzimu ya sita.
Sita.
Kwa hiyo kote huko kazi kubwa ambazo zinakuwa zinafanyika ni zipi kwenye hizo kuzimu zote? Na ukipanda unasema unaongezewa majukumu gani labda?
Majukumu gani?
Mm.
Ili kwanza utoke huku kuzimu ya kwanza ufike kuzimu ya pili.
Mm. Mm.
Yaani unakuwa umetumika sana. Unakuwa umekuwa mwaminifu sana. Yaani unakuwa ukipewa kazi hushindwi, unaweza. Yaani wanapoona jinsi uko mwaminifu sana, unafanya kazi kwa bidii, ndio wanakupandisha. Wanakupandisha. Yaani nilifikia kiwango ambapo mchawi au waganga wako chini yangu, mimi niko juu, naweza kuwaongoza. Yaani unakuwa hawana mamlaka kwangu kwa sababu ya kiwango ambacho nilikuwa nimeshafika.
Mm.
Na hapo mwanzo nilisema kuwa bibi yangu alikuwa ni mchawi.
Mm.
Nilikuja kugundua kuwa ni mchawi baada ya kufika kule. Ndipo nikakuta kuwa ni mchawi. Na kumwanzo tena nikasema niliwahi kuumwa nikiwa na miaka 3, wakaenda wakaniongezea damu.
Mm.
Nikakuta kumbe zile damu walizoniongezea zilikuwa ni damu za mtu ambaye ameshafariki.
Mtu amefariki, walipataje sasa?
Ndiyo.
Yaani amefariki, yani damu hiyo hospitali waliipata vipi?
Tena na huyo mtu alikuwa haishi hapa Burundi. Alifariki katika nchi nyingine. Ila alikuwa ni wa
Mchana.
mjamii yetu.
Oh, sawa.
Hiyo damu wakaipataje? Waliileta. Yule mganga ambaye amekuwa ameniwekea hiyo damu alikuwa naye ni mwenda kuzimu.
Mm.
Sasa na chanzo cha kuniwekea hiyo damu ilikuwa ni ili kwa sababu familia, nilikuja kukuta familia yetu wengi walikuwa ni wa kutambikia, sijui kutambikia unaelewa.
Hiyo naelewa.
Kwa sababu mamangu aliwahi kunihadisia akaniambia babu yake alikuwa ni mfalme na alikuwa anafuga wachawi. Eti alikuwa mdogo ila alikuwa anaona wachawi wanajikatakata, wana viungo vyao wanavitupa juu ya mabati. Baada ya muda vinaanguka chini vimeshaungana tena. Sasa nikaja kuelewa kumbe ile damu ambao wameniwekea ilikuwa ni ili niweze kurisi.
Ah, wamekuandaa.
Niweze kurisi. Yaani katika watoto wa mamangu pasikosi mmoja ambaye atakuwa naye katika chama. Na hiyo nilikuja kuvijua sana nafika kuzimu kwa sababu waliniambia wakanionyesha kwenye televizio, kwa sababu pako televizio yenye iko kule, wakanionyesha. Na waliponionyesha wakanionyesha na huyo mtu ambaye walichukua damu yake wakaniweka iko mimi. Wakamnionyesha, nikakuta kumbe ni yule babu wa mamangu.
Mm.
Yule ambaye alikuwa ni mfalme. Ndio hiyo. Sasa umeniuliza swali kuhusu kuzimu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naona labda hilo tungelizungumzia kesho.
Mm. Sawa. Na ehe, kuhusiana na madhara ambayo ulisababisha mengine ni yapi kwa kwenye jamii ambayo ilikuwa inakuzunguka kwa watu ambao wanakufahamu?
Kwa mfano unasema walisema mama, labda kuna watu wengine ambao pia waliwagusia kwenye hayo maswala.
Watu kwa sababu nilikuja kukuta kwenye jamii yetu wengi wameshirikishwa.
Mm.
Wengi wameshirikishwa kuwa wajumbe wa kuzimu.
Mm.
Nilikuwa tu naua watu
Mm.
hadi kipindi kimoja, kwa sababu ilifikia kipindi ile kupenda sana kunywa damu za watu, kunywa damu za watu, kula nyama za watu. Ikafika kipindi ambapo wakanituma kuua mtu. Huyo mtu wakawa wamenituma kwa mtu, wakamnionyesha ule mtu fulani, nenda kamuue. Nilipokwenda, kwa sababu ile kupenda, niseme kupenda kunywa damu za watu sana. Nilipomwangalia huyo mtu nikamchunguza, nikakuta huwa yuko na damu kweli, ila damu zake niseme aje, sio nyingi sana. Na nikazichunguza nikaona hizi damu haziwezi zikawa tamu sana. Lakini alikuwa wamekaa kwenye gari wako wawili, kwa mbele na nyuma wako wengine. Nikaona kwa wale ambao wamekaa nyuma kuna mmoja ambaye damu zake ziko sawa. Sasa waliponituma kwenda kuua ule mtu, sikujua kwa nini wamenituma nikaue ule. Nikajua labda ni damu wanahitaji tu. Sasa nilipoona yule nikaona kuwa damu zake ni nzuri. Nikaacha kuua yule ambaye wamenituma, nikaua huyu mwingine. Nikawa nimefanya kosa.
Mm.
Wakawa wameniadhibu. Waliponiadhibu sasa huyu mguu, huyu inafika kipindi unauma. Inafika kipindi nashindwa hata kutembea. Nashindwa kutembea kwa sababu adhabu walionipa. Adhabu walionipa ilisababisha huyu mguu wangu ubaki na maumivu hadi sasa. Naweza kafika kipindi nikashindwa, na tunaikaa hivi, si nitoka kule vizuri natembea.
Mm.
Yaani unaweza ukashangaa kwa kusimama hapa ikanishinda.
Mm.
Nakuta maumivu yanakuwa makali hadi nashindwa hata kutembea.
Mm.
Kwa sababu nilifanya kosa.
Mm.
Nilienda kinyume na jinsi wamenituma.
Mm. Sawa. Tupatie sasa historia ya kuokoka ilikuwaje?
Okay.
Mm.
Kuokoka, nilikuja nikiwa na mpango, wamenituma pa kanisani, katika kanisa la Aresha. Wakanituma kwa sababu walikuwa wananiamini sana. Wakinituma, kaue watu kaza naua naleta damu. Kaue mtu fulani naenda naua. Sasa wakanituma hapa katika hili kanisa la Areshe kwa mchungaji. Kwa sababu yeye alikuwa ameshagundua hili swala la hao wajumbe wa kwenda kuzimu. Kwa amenituma kwake ili nikiweza nimuue.
Mchungaji mwenyewe.
Ndiyo. Na nikishindwa kumuua nipitie katika waumini wake. Yaani anapokuwa akihubiri nifanye wasisikii, na hata wakisikia
Mm.
waweze niseme kwa Kifaransa kukomante yale ambayo amehubiri.
Mm. Kuyapinga.
Yaani anaweza akahubiri, nakuta vikundi huku pembeni najadiliana yale mahubiri, watashangilia wanapinga, unaona. Kwa sababu akanambia nikinishinda kumuua nifanye hivyo. Nikifanya hivyo pindi watakapokuwa wanapinga mahubiri, habari zikimfikia si atahuzunika, na akihuzunika si nguvu za roho zinaenda zinapungua, na zikipungua, zikiendelea zinapungua, tafaa tunamuweza kumuua. Kwa sababu kwa gisi nguvu alikuwa nazo nyingi, ndio gisi kwa tunashindwa kumuua. Lakini nguvu zikienda zinapungua, zinapungua taratibu taratibu, kumwisho atajikuta zote zimekwisha. Na wakanambia lingine la kufanya, nifanye anapokuwa amenungunika nimsawishe kutubu, yaani aone kuwa ni kawaida.
Ni kawaida, okay.
Aone kuwa ni kawaida, na atakapoona kuwa ni kawaida, si yeye amekosea, na akikosea nguvu zinapungua, na hata kumbuka kutubu ataona kuwa ni kawaida.
Mm.
Sasa ndipo nikakuja, yaani nilipokuja nikawa nimepitia kwa dada wa babangu kwa sababu yeye alikuwa anaabudia hapo kwenye kanisa la Resha. Nikawa nimekuja nikamwambia tukifika likizo nitakuja kwako. Likizo ikafika, ilikuwa ni likizo ya wiki 2, nikawa nimekuja kwake. Nilipokuja kwake kumuona, kwa sababu yeye alikuwa anaishi hapa Buyenzi. Nilipokuja kumuona usiku, mtoto wake nikawa nimemnyoa nywele, nimemtoa nywele. Alipoamka akakuta asubuhi mtoto wake hana nywele,
Na ilikuwa kwa nini ulifanya hivyo?
kwa sababu atakapoona kuwa nimemtoa hizo nywele aje kanisani ili waweze kumwombea, na watakapokuja sitakuja naye ili niweze kupata mlango wa kufika hapo, kwa sababu siwezi nikajileta mimi mwenyewe, inabidi nipate wa kunifikisha. Nilipofanya hivyo ilikuwa ni Ijumaa usiku, tukawa tumekuja hapa ili waweze kumwombea mtoto wake. Tulipofika mchungaji alikuwa hayupo. Tukakuta wengine watumishi wakawa wamemuombea, walipomuombea tukawa tumetoka ili twende. Tulipotoka tukakutana gari la mchungaji. Akawa ametusabai, akatuuliza habari zenu, tuko sawa, shida ni nini? Akawa amemwambia kwa amekuwa ameleta mtoto ili wamuombee. Asubuhi alikuta nywele zimetoka. Aliponitizama akaniambia huyu naye ni nani? Nikamwambia ni mtoto wa kakaangu. Akaniambia ah, mrudie ndani kidogo tuweze kuongea. Tukawa tumerudi ndani. Tuliporudi ndani nikawa nimefurahi. Nikawa nimefurahi na nikawa na maumivu kwa sababu nilikuwa nimekubali kuja. Ila nilikuwa mazingira hapa nilikuwa siyaelewi sana. Ndio kuzimu tulikuwa tunaona kuwa hapa pako moto mwingi, wanasumbua sana kuzimu. Yaani nilipofika nikakuta ule moto ambao tulikuwa tunaona kuzimu ni zaidi unakuta. Sasa ile kuingia sinasikia niko najisikia vibaya kama niko naungua ungua. Ila na nikajikaza kwa sababu najua nipo kwenye kazi. Nikawa tumerudi ndani. Tuliporudi ndani mchungaji akawa amekuja sebleni, akawa ananiuliza, akaniuliza jina, nikamwambia jina langu. Nilipomwambia jina akaniuliza unaotaga nini? Nikamwambia mimi siotagi, nikakataa mimi siotagi. Akaniuliza wewe utumikia kuzimu? Nikamwambia wala hata sijui. Nikakataa, nikalia na machozi, sijui. Kwa sababu mama yangu alikuwa akiongoza kwaya ya wamama kanisani.
Kanisani.
Nikamwambia hapana, sijui. Nikamwambia okay. Ilikuwa Ijumaa, tukawa tumeenda, akamwambia hivi aje kesho, aje na mama yake mzazi. Tukawa tumeenda hiyo kesho sasa, tukawa tumekuja, tumerudi nikiwa na mama yangu mzazi. Tukafika hapo, akaanza kunisaidia, kuniongelesha, kuniuliza maswali. Kwa naotaga nini? Nikamwambia mimi siotagi. Nikamwambia mama yangu anisaidie, aniongelesha, aniulize naotaga nini. Kwa sababu na mama yangu nilikuwa nimeshamfunga. Nimekuwa nimeshamfunga. Joazi alikuwa ni anaongoza kwaya la wamama kanisani. Ila kwa hivi vitu ambavyo tulikuwa wanavitengeneza kuzimu, kuna hizi niseme madekodere, hizi ma Star Times hizi zitoka.
Nini?
Hizi madekodere niseme.
Dekode ni nini? Hebu ielezee, yaani inakuwa inahusu?
Hiyo hiyo.
Ah, kisimbuzi.
Kwa sababu hizo nyingi,
Dekoda.
nyingi zimetoka kuzimu zikiwa na malengo za kuzubaza watu. Hasa nikamfanya anunue. Alipoinunua akaiweka ndani, ikawa inamzubaza. Kanisani hawezi kwenda. Muda wa kwenda kanisani akiwasha anakuta ile ile movie ambayo anaipenda ndio iko pale. Hataenda kanisani, anabaki hapo. Hadi na kwenda chooni, anakojoa ndani, hatoki nje. Tunaenda tunamwaga chooni nje kwa sababu ya kupenda movie. Anatuambia akiwauliza kanisani mwambie kuwa naumwa.
Nasikia hapo tayari udhaifu unaanza. Hivyo hivyo hadi akawa amefungwa kabisa, hawezi hata kwenda kanisani. Anaenda mara moja mara moja, ile siku za kwenda, kwa sababu walikuwa na kipindi cha siku ya sita, kwa ni kipindi cha kuombea watu ambao wako na mapepo, watu ambao wamefungwa. Sasa unakuta na yeye alikuwa katika hilo kundi. Unakuta hawezi tena kaenda kwa sababu ya kuangalia movie. Unakuta zile ambazo aliziweka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ikifika hiyo siku ya sita wanazirudisha zote. Wale ambao wakuangalia wanafaa wanarudilia.
Rudio.
Sasa unakuta anakuwa tena hana ule muda wa kwenda kuomba. Tulikuwa kabla ya kulala usiku tunaomba. Ila kwa sababu unakuta anaangalia movie sana hadi anasikia usingizi, hatutaomba tena usiku. Na ndani kwetu palikuwa picha ya wachezaji mpira, ilikuwa ni sijui Ronaldo na mwingine simkumbuki jina, ila ni jina la kufanana na hilo, sijui kama ni Ronaldinho, kitu kama hicho. Ilikuwa ni picha kwa kuibambaza. Kwa gisi nilikuwa na huyo uwezo, nikakuwa nimekamata roho mbili mapepo, nikawa nimeweka katika hiyo picha. Hizo picha sasa zilikuwa ni picha mbili, nikachukua mapepo mawili nikaweka ndani. Na hata anapokuwa niseme panakuja kile kitu niseme zamiri za kumwambia aende, zile pepo ambazo ziko ndani nyumbani, kwa sababu hakuna tena zile nguvu za maombi zinazimisha, anabaki ndani. Akawa mdhaifu sana sana sana. Sasa kipindi tunakuja hapa, wanamwambia nisaidie, wanamwambia hali yangu gisi niko, hakubali. Anambia hapana, sio kweli. Wanamwambia subiri, subiri tuongee. Anambia hapana, siwezi, nina kazi kanisani. No. Kwa sababu ilikuwa ni siku ya kunisaidia, ufahamu wake ukawa umefunguliwa, akakumbuka kuwa na kazi kanisani. Ila zingine siku alikuwa hawezi kwenda. Sasa alipokwenda, na mimi nikawa nimebaki hapo kanisani. Nimebaki hapo kanisani, nikabaki hapo mwaka mzima. Mwaka mzima niko kanisani. Sitoki. Nilipofika hapo kanisani, pale nipone, ndo nguvu sasa kaniongeza nguvu nyingi, nyingi sana, nyingi sana. Hadi nikawa ndio, ili niweze sasa kufanya kazi sasa kwa bidii.
Huku kuzimu sasa.
Si nimeshafika. Hii, sona hii kanisa hii. Mimi nilifika ya nyumba ingali hii ya huku. Hii bado iko ndo inaanza kujengewa. Nikawa nimeibomoa. Kwa
Ulibomoaje?
sababu nilifika huko wanajenga ukuta. Nikawa nimetuma uwezo, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuongea na mfalme wa anga. Kama hivi nikitaka kuleta mvua au upepo, sinaongea na mfalme wa anga. Sasa nikawa nimeongea naye, pakaja upepo mkali sana ukawa umebomoa ukuta, ukabomoka. Hiyo yote kwa sababu hawezi anungunike, akinungunika nguvu ziende zipungue ili tuweze kumpata.
Zinapungua.
Nilikuwa naweza hata kushambulia watu kama hicho kipindi, watoto wote ambao walikuwa kwenye kwaya wote nikawa nimewashusha kuzimu wote. Ila nikawapeleka, sikuwapeleka ili niwafundishe. Nikawa nimewapeleka sasa sikuwa mchoyo, nikawapa chakula, nikawapa nyama.
Na ndo nyama ile ile.
Ile ile sikuwa mchoyo, nikawapa nyama, nikawapatia na damu wakakunywa, wakamaliza, nikawarudisha. Hiyo yote kwa sababu akijua anungunike. Ikafikia kiwango ambapo watu wote wakawa wananiogopa. Sasa unaona ika hapa, mtu akipita hapa anapita na kemea kwa jina la Yesu. Akipita hapa kwa jina la Yesu. Nilikuwa na sahani yangu mimi mwenyewe, kijiko changu mimi mwenyewe, kikombe changu mimi mwenyewe. Kwa kwenda koga, nilikuwa siwezi kwenda kabla ya wengine, naenda nyuma. Nikienda kabla, mjue nyinyi wote ni lazima mtaanguka. Na mkianguka kuna wale kuna wenye wanavunjika, wengine wanateuka. Na sasa nikakuwa naambiwa utakuwa nakwenda nyuma. Yaani wote wakishamaliza kuoga, mimi ndo nakwenda sasa.
Na mchungaji alikuwa nakaa naye sawa salama tu kipindi hicho.
Hapana, nataka aje salama naye na kipindi amenituma kwake. Ndio nilikuwa namjaribu, nakuta naweza nikamtega, nikamrushia uwezo wa giza, aweze aumwe na lakini sana sana nyumba nilikuwa naijaza mitego. Nakuta najaza mitego kwenye eskalie, kwenye ngazi, atakayepita anguke. Ilifikia hata kipindi kimoja, kuna kijana mmoja ambaye tunaimba naye kwaya hapo, niliwahi kumwangusha kumtoa kanisani. Unaona kanisani hadi chini, ndio kanisani hadi chini, ili aweze kufariki.
Huko ghorofani huko juu.
Atakapofariki, kwa sababu hao Waislamu hawamfurahii mchungaji, waseme kuwa ametoa kafara. Na atakaposema kuwa ametoa kafara, si atanungunika? Atanungunika aseme kwa nini Yesu anakubali hiyo vifike. Na atakaponungunika si atasahau kutubu. Yaani yote ya kufanya nguvu ziende zinapungua. Ila kwa neema ya Yesu nilipomwangusha, mimi nikaona malaika akaja kamdaka. Kwa sababu kwa jinsi alikuwa ameanguka, alikuwa wakufa. Lakini akajikuta ameanguka, akaanguka amekaa. Na haiwezekani, na kwa jinsi alikuwa anasimama, haingewezekana aanguke amekaa. Ila alipoanguka mimi mwenyewe nikaona jinsi malaika wanakuja, wakamshikilia, wakamshusha polepole. Nilipokwenda kuzimu hiyo siku nilipigwa. Ndio nilikuwa nimejaribu. Mimi nimejaribu kweli nikamwangusha, ila wakaja wakamsaidia. Yaani kama tu alikuwa amenionea bure. Juu mimi nilikuwa nilifanya kazi yangu. Kwa sababu malaika siwezi nikawaziwia, wananizidi nguvu.
Ulikuwa unajaribu kitu kipya. Na hao malaika ulikuwa ni kawaida kuwaona ama ilikuwa ni mara ya kwanza?
Hapa ilikuwa kawaida kuwaona. Kwa sababu si wako katika hali ya roho. Na wa kuwaona inabidi awe na macho ya roho. Ilikuwa ni kawaida kuwaona sana. Nilikuwa nawaona kila siku, nilikuwa na macho ya roho. Nilikuwa nawaona kila siku. Hata kwenye nimekuwa naikaa, nilikuwa nawaona pembeni pembeni. Lakini hata kama nawaona, lakini nilikuwa siachi kufanya kazi. Na naomba mko mkazi na mimi niko mkazi yangu. Kila mtu yuko mkazi yake. Najua kuwa gisi wako hapa. Hata kama nikiweka mitego itashindwa, lakini kwa sababu tu niko mkazi naweka, hata kama najua nitashindwa, lakini bora niweke. Labda hautajua kuna ile itafanyikiwa, na naweka tu juu ya kuweka. Lakini najua hao wenye wako hapa hawezi wakaruhusu ifanyikiwe. Sasa nikawa nimekaa hapa mwaka mzima hadi wazazi wangu nikawa nawafanyia vituko. Babangu alikuwa anatumika kwenye ile kampuni kwa inaitwa Sogea Sato ya kutengeneza mabarabara.
Oh, sasa.
Kwa sababu naye nimekuwa nimemla, nikawa nimepanga atafariki kwa ajali, akawa ananiogopa na yeye, ifika kiwango ananiogopa, wote wakanitupa. Ikafika kipindi hadi wazazi wote wakaniacha, wakaja wakanitupia hapa kanisani kwa sababu ya kuniogopa. Nikafanya babangu kazi isiwe nzuri, akawa amefukuzwa, ila baadaye akawa amerudishwa tena kazini. Mamangu magonjwa yakawa hayaishi, japokuwa nimekuwa nimemla, ila magonjwa yakawa hayaishi. Kila siku anaumwa, mara miguu ivimbe, mara kichwa kimuume. Na yote wakijua kwa mimi ndo nimeyafanya, wanaogopa hata kunisemesha. Na sasa mamangu mzazi anaweza kaja kanisani, akaniona nimekaa, kanisalimia tu mbali kwa mbali, akapita zake akaenda. Kwa sababu anaogopa, na nikimsemesha sana itakuwa shida. Sababu nilikuwa na uwezo, yani mwili wangu wote, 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 wote kwa na uwezo. Nikivaa nguo, nikivua kishika, ile uwezo inakukamata. Kila kitu changu chote kilikuwa na uwezo wa giza, kilikuwa mitego. Ukigusa tu mtego unakushika. Ikafikia kipindi nikawa nimetoka hapa kanisani nimerudi nyumbani. Kwa sababu tulikuwa tunaishi nyumba ilikuwa na chumba tatu. Wote mama yangu, wakubwa zangu, wadogo zangu wote wakaniachia nyumba mimi mwenyewe, wote wakaja hapa wakahamia kanisani. Nikakuwa nalala mimi mwenyewe huko, nashinda mimi mwenyewe huko.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111 8419273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.